Marhaba, karibu kwenye taarifa za KTN Leo. Tunaanza taarifa zetu na taarifa ya tanzia ambapo watu wanne wamefariki usiku wa kuamkia leo kufuatia mafuriko yanaendelea kushuhudiwa katika maeneo mbalimbali ya humu mwetu nchini. Wanne hao walifariki baada ya matatu ya abiria 14 walimokuwa wakisafiria kusombwa na maji ya mafuriko eneo la Kiserian, na maafisa wa polisi wamesema kwamba bado hawajaupata mwili wa dereva na kondakta wa gari hilo, lakini bado shughuli za kusaka miili inaendelea. Mwanahabari wetu Mohamed Mahmud ametuandalia taarifa hiyo ya tanzia.
Marehemu alikuwa akisafiri nyakati za usiku pale gari lao liliposombwa na mafuriko. Ni mafuriko yaliyoziba barabara aliyokuwa akitumia kuvukia daraja katika mto wa Nkoroi, kaunti ya Kajiado Kaskazini. Maiti ya mwanamke mmoja na mwanamume imeopolewa kutoka mto huo asubuhi ya leo, huku miili mingine miwili isijulikane iliko. Walioshuhudia mkasa huo wamesema kuwa matatu hiyo ilijaribu kuvuka daraja lililokuwa limefunikwa kwa maji mwendo wa saa 8 usiku. Marehemu walikumbana na mauti yao walipokuwa wakisafiri kutoka mtaa wa Kiserian kuelekea mtaani Ongata Rongai. Daraja la Nkoroi linafahamika kwa visa vya mauti kufuatia mafuriko, hasa wakati wa mvua ya masika. Hadi kufikia sasa haijabainika wazi ni watu wangapi waliokuwemo kwenye matatu hiyo wakati wa mkasa.
Mimi nilipigiwa simu saa 6 ya usiku. Sasa nikaambiwa sasa rafiki yangu ameenda na gari. Sasa mimi siwezi jua exactly nani walikuwa wangapi.
Juhudi za kusaka miili zaidi zimetatizwa na mvua kubwa inayoendelea kunyesha. Vile vile mwili mwingine ulipatikana katika mto Remelepo huko Kiserian. Ni katika eneo hili ambapo watu wawili walipoteza maisha yao mwaka jana kufuatia mafuriko kama haya. Mvua kubwa inayoendelea kunyesha pia imesababisha hasara kubwa katika maeneo mbalimbali humu nchini, huku mafuriko katika maeneo ya Athi River yakitatiza shughuli za usafiri. Mali ambayo thamani yake haijulikani iliharibiwa na mvua hiyo. Vile vile mafuriko sawia na hayo yaliyoshuhudiwa maeneo ya Mwea ambapo mashamba ya mipunga yaliathirika.
Njia tu vile barabara ikitengezwa, at least kuwekwe na dikes kidogo kwa hii nini river iko hapo, plus na culverts kidogo za kupitisha maji chini ya barabara, ndio inaweza kuwa mzuri.
Mvua hiyo kubwa vile vile ilisababisha hasara kubwa maeneo mbalimbali ya Nyanza. Mohamed Mahmud, KTN Leo.
Na tukiachana na taarifa hiyo ya mafuriko, turudi hapa jijini Nairobi katika mtaa wa Eastleigh ambapo maafisa wa polisi wamenasa jumla ya pembe 19 mtaani Eastleigh usiku wa kuamkia leo. Pembe hizo zenye uzani wa kilo 109 zilipatikana zikiwa zimebebwa kama shehena kwenye gari moja aina ya pickup, huku mshukiwa aliyekamatwa na pembe hizo akitarajiwa kufikishwa mahakamani hapo kesho. Pembe hizi 19 za ndovu zilinaswa mtaani Eastleigh usiku wa kuamkia leo. Hii ni baada ya maafisa wa KWS kudokezewa kuhusu shehena hii ya pembe.
These were parked in a vehicle, a pickup vehicle, which was also impounded and is currently at the KWS headquarters.
Ni pembe zilizotajwa kuwa na uzani wa kilo 109 na zilipatikana zikiwa zimebebwa kama shehena kwenye gari moja aina ya pickup ambalo wakati wa kukamatwa kwake lilikuwa limeegeshwa likiwa limebeba shehena hii ya pembe. Katika siku za hivi karibuni kumekuwepo na ongezeko la usafirishaji wa pembe za ndovu hasa kwenye mataifa ya bara Asia, huku maafisa wa polisi wakiendelea kufanya uchunguzi wakitaka kubaini zilikotoka pembe hizo na kule zilikokusudiwa kusafirishwa. Naam, siku moja tu baada ya bomu la kujitengenezea kupatikana limewachwa kwenye matatu moja mtaani Kariobangi, mwanahabari Hussein Mohamed aliuzuru mtaa huo na kupokea maoni ya wakazi wa eneo hilo waliosema kuwa kuna haja ya kuimarishwa kwa usalama kote nchini. Haya yanajiri huku bomu jingine likilipuliwa huko Rongai, kaunti ya Nakuru.
Ni hapo jana ambapo begi moja iliwachwa kwenye matatu moja mtaani Kariobangi na maafisa wa polisi kutoka kitengo cha bomu kufika mtaani humo kufanya ukaguzi wa vifaa vilivyokusudiwa kutumika kama vilipuzi na athari ya madhara ambayo yangelitoka iwapo bomu hili lingelipuka. Kwa mantiki hii, tulitaka kupata maoni kutoka kwa wenyeji wa eneo hili kuhusu usalama wao na iwapo kuna suluhu ya kudumu katika masuala haya.
Wanatake advantage wale wanafanya kazi ya kuteka hizo bomu, lakini wengine wanagojea Ile confusion sasa, nao wanaingia kwa kazi yao ya kupora watu.
Hata asubuhi kuna walia aliingia gari pale, wale abiria walikuwa huko ndani wakashuka wote, wakasema kwanza aangaliwe hiyo bagi ni nini iko huko ndani.
Tunaweza taka security kiwe beefed up.
Hivyo basi tuliabiri mojawapo ya matatu na ili kuweza kupata maoni ya abiria na mikakati ambayo wangetaka serikali itekeleze.
Watu wana serikali inafaa iweke security sana. Unaona kitu kama hiyo inaweza ua watu sana, na inaweza bomoa nyumba, mtoto wako karibu akufe, na wewe ndiye atakuwa president kesho.
What is there, let the ministry which is concerned with internal security at least wa impact some rules, at least tukuwe na security in every place where we are.
Sasa si serikali wamulike hao watu wanatekeleza hizo vitu. Sababu sasa hata mimi ninasituka.
Na hata kabla hali hii haijatulia, maafisa wa polisi kutoka mjini Rongai, kaunti ya Nakuru, mapema hii leo walinasa bomu la kutengenezewa almaarufu IED katika shamba moja huko. Ni jambo lililopelekea kwa wataalamu wa mabomu kutumwa eneo hilo ili kulitegua bomu hilo. Kinachosalia vinywani mwa Wakenya wengi ni je, tuko salama kama raia na taifa kwa ujumla? Baada ya masala ambayo yamekuwa yakitendeka katika mitaa hii ya mabanda, kauli mbiu kwa wakazi wa eneo hili ni maafisa wa polisi kuongezwa na kuweza kutekeleza wajibu wao vilivyo. Hussein Mohamed, KTN Leo, Kariobangi.
Na bila shaka swala la usalama ni changamoto ambayo serikali inafaa kuliangalia kwa kina. Kando na hayo, je, mtazamaji, uliridhika na jinsi vyombo vya habari vilivyoangazia matukio ya uchaguzi mkuu na kesi kuhusu uchaguzi? Ni hoja nzito na ambayo imevutia hisia mseto. Kuna wanaovipongeza vyombo vya habari kwa kuwajibika na kwa kuweka mbele maslahi ya taifa, na kuna wale wanaovishutumu vyombo vya habari kwa kudai kwamba wanahabari walipokea maagizo ya kubana taarifa muhimu. Katika taarifa ifuatayo tunachambua swala hili.
Vyombo vya habari ndio chombo kinachotumika kutoa taarifa kwa umma, na mara nyingi wanahabari hulazimika kutoa taarifa kwa vipimo ili kutomwathiri mteja yeyote. Kutokana na hili, wanahabari hujipata taabani kwa shutuma za kumnyima mteja taarifa anazohisi kuwa muhimu. Ni katika muktadha huu ambapo tumeona wanahabari wakilaumiwa kwa jinsi waliangazia taarifa kuhusu uchaguzi mkuu uliopita.
Napouliza tarakilishi hizi mitambo zote zilipoacha kufanya kazi, wangapi waliuliza swali kuwa ni mitambo mingapi imekataa kufanya kazi na ni nini kimeenda mrama? Huwezi ukanieleza kuwa vyombo vya habari pengine televisheni 10 wote kwa pamoja walifanya uamuzi moja wa kutouliza swali hili. Kwetu hilo ndio changamoto. Nini kilitendeka tukawa na KTN, Citizen, Nation wakati mmoja wote hawaulizi hili swali?
Tofauti na chaguzi zilizopita, hasa mwaka 2007 ambapo wanasiasa walipewa jukwaa la kuangazia lalama zao kuhusu uchaguzi kupitia vyombo vya habari, mwaka huu wanasiasa wamenukuliwa wakivilaumu vyombo vya habari kwa kuhisi ni kana kwamba walifungiwa nje makusudi. Lakini kulingana na baraza la wahariri nchini, hali ndivyo sivyo.
Well, now, you may not know, but there was a conspiracy by the local media to completely give blackout to any complaint by the contestant.
There was a time we needed a partner to moderate the rising temperatures. This was it. And the local media came through in a special way. They handled issues with modesty and professionalism.
Ulimi ya mwanasiasa ni silaha mbaya kabisa. Wakati mwingi tunapata utata kutokana na yale matamshi yao katika rallies, matamshi yao katika live transmission, na inakuwa shida sana. Haujui ukiweka tuseme mwanasiasa mmoja wa Nairobi atasema nini, na unajua Nairobi kuna makabila wengi wanaishi, makabila zote za Kenya wanaishi hapa. Sasa tulikuwa tunajaribu kuzuia yale maneno yenye naweza kuzusha utata ama kuzua rafsha kati ya wenye wa Kenya wote.
Ukweli usiofichika ni kwamba kuna ile dhana kwamba vyombo vya habari vilipokea maagizo kutoka kwa watu fulani, lakini wamiliki wa vyombo hivi na hata wahariri wanasema hatua zilizochukuliwa zilichangiwa pakubwa na yaliyoshuhudiwa baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2007.
Media owners might have made certain agreements with the IEBC. To what extent those agreements influence journalists is something we will continue to assess.
I didn't cover the last election, but the media did receive a lot of backlash in the way they were very liberal in the sound bites that they used. They're very liberal in the pictures that they used. So that was something that kind of helped me filter the stories and kind of choice of stories that I did while I was in Samburu.
Tulijaribu sana kueneza mambo ya amani, na tusisahau kuna mwenzetu Joshua Arap Sang mpaka sasa hivi yu na kesi kule ICC, na tutaki wenzetu wapatikane pale.
We could have been over careful so that in the process maybe we trampled on other people's rights in terms of reporting the real aspects that are occurring from the opposite side as opposed to what is actually happening. So insofar as that is concerned, I think as the media in Kenya, we must take an audit of ourselves and see actually where we went wrong.
Yote tisa, la muhimu ni kwamba ni wajibu wa kila mmoja wetu kuweka maslahi ya taifa mbele. Zubeida Koome, KTN Leo.
Naam, kwingineko, wakati watu walipokuwa wakisherehekea sikukuu ya Pasaka, wengi walimiminika katika fuo za bahari kuweza kujivinjari. Ni hali ambayo imetajwa kuwa ni afueni kuu kwa sekta ya utalii nchini ambayo imeshuhudia idadi ndogo ya watalii tangu msimu wa uchaguzi kuwepo. Kutokana na Wakenya wenyewe kuanza kurejelea kuzuru fuo za bahari, ni hatua inayotajwa kama itakayowavutia raia wa kigeni kuzuru taifa hili kufuatia dhihirisho la kuwepo kwa usalama. John Juma na maelezo zaidi kutoka kaunti ya Mombasa.
Sherehe za Pasaka zilizovutia wengi kuvinjari katika fuo za umma mjini Mombasa angalau zimefufua matumaini kwamba hali ya kawaida inarejea, na hata wadau katika eneo hili wanayo sababu ya kutabasamu.
From morning biashara watu wameanza kumiminika hapa na biashara tunaona imerudi sawa. Kila kitu kiko sawa kabisa yani.
Kipindi cha majuma kadhaa kabla ya uchaguzi mkuu, watalii wengi wa humu nchini na kutoka mataifa mengine waliepuka fukwe kwa kuhofia usalama kutokana na joto la kisiasa lililotanda na sintofahamu iliyojiri kuhusu matokeo ya uchaguzi wa urais, hali inayodaiwa kusababisha idadi ya watalii kupungua.
Tulikuwa tunaogopa kuja hapa Mombasa, lakini tunashukuru Mungu kuna amani Kenya, hasa hapa pwani kuna amani.
Mimi nafurahi kuna amani, na mimi ningeomba tu Wakenya wote kuwe na peace and love, hivyo tu.
Maadamu utalii wa fukweni hutegemewa pakubwa kuleta mapato ya kigeni na hata baadhi ya wakazi kutegemea watalii wanaozuru kuwahudumia kusudi wapate kiinua mgongo cha kila siku, mkuu wa polisi mkoani Aggrey Adoli anahimiza wakazi kudumisha usalama ili watalii zaidi wafike pwani.
Tourism industry is the biggest earner of the resources in this particular region. And therefore, the moment there is a chaos, the moment there is a problem, the moment there is a kind of animosity in this particular area, you realize that the tourists tend to divert, they tend to go to other areas.
Joto la kisiasa likiwa limetulia kwa sasa, inatarajiwa kwamba usalama pia utaimarishwa na wadau husika kiutalii pia wataleta unadhifu na usafi katika fukwe ili kuhakikisha kwamba idadi zaidi ya watalii inafika katika pwani ya Kenya. Kando na hayo, makao makuu ya polisi Pwani imewahakikishia wanahabari wanaofanya kazi Pwani kwamba usalama wao upo imara. Hakikisho hili linajiri siku moja tu baada ya mwandishi mmoja wa gazeti hapa Mombasa kupatikana amefariki katika nyumba yake kwa njia isiyoeleweka. Adoli amesema uchunguzi mpana na kina unafanywa kubaini kifo hicho kilisababishwa au kilitokana na nini.
Is it a trend that is now targeting something, targeting other people and so forth? We will be able to unveil all these particular issues as we start conducting our investigation.
John Juma, KTN, Mombasa.
Naam, tukitoka kaunti ya Mombasa tufululize moja kwa moja hadi katika kaunti ya Garissa ambapo familia moja kutoka kijiji cha Bula Kiwanja, kaunti ya Garissa, wamekuwa wakimsaka kwa udi na uvumba mtoto wao wa kike aliyepotea katika hali ya kutatanisha miaka 5 iliyopita. Kwa sasa wazazi wake wamesalia na swali moja tu, Halima yu wapi? Ripota wetu kutoka kaunti ya Garissa ana maelezo zaidi.
Kitongoji cha Bula Kiwanja, eneo bunge la Balambala katika jimbo la Garissa, tunakutana na familia ya Ahmed Ibrahim Farah, baba aliyopoteza mwana wa kike miaka 5 iliyopita. Halima ni mtoto wa kwanza ya familia ya watoto 5 na mamake alifariki mwaka mmoja uliopita kutokana na ugonjwa wa asma. Msichana huyu alitoweka kutoka boma hii tarehe 7 Januari mwaka 2019 wakati alipojiunga na shule ya upili ya wasichana ya St. Angelas iliyoko jimbo la Kitui. Halima alikuwa miongoni mwa wanafunzi waliofuzu mtihani wa kitaifa wa darasa la 8 na alikuwa msichana wa kipekee aliyebahatika kujiunga na shule ya kitaifa.
Halima mwenyewe alikuwa anaonyesha wanafunzi wale wengine, sana sana wasichana, kutia bidii darasani. Hasa kwa Kiswahili tuseme insha, alikuwa anaandika insha yenye ilikuwa inasisitisha walimu wote.
KTN ilizuru boma hilo na kubaini kwamba Halima hakuonekana tangu kidato cha kwanza. Kwa mbali babake ananihadithia jinsi Halima alivyotoweka, akisema huenda mwanawe ametekwa nyara.
Ilaa iyo saacadan sidii bay iiga maqan tahay.
Nakumbuka vizuri, ilikuwa Alhamisi mara ya mwisho kumwona, na ni miaka 5 iliyopita, na tangu siku hiyo sijamuona tena Halima, na ni uchungu sana kutojua mtoto yuko hai au amefariki.
Aidha, si mara moja alifika makao makuu ya polisi mjini Garissa kuwasilisha malalamishi yake, lakini hakupata afueni.
Nilifika police station kama mara 5 hivi, lakini kawaida ya polisi wanasema rudi tena, na mimi sina uwezo, na sasa nimechoka kuomba serikali, nasubiri Mungu kwa sababu yeye hasahau.
Miaka 3 baadaye Ahmed alipata ugonjwa wa kiharusi kufuatia jakamoyo.
For almost 3 months he was in hospital just because of his daughter. Now he came out from the shock, but up to now, he's not that much normal. Because whenever someone have stressed, really, as you know, he can be able to fix even his parts. Before he was doing for his own business, looking for his daily meal for his kids, but now he have nowhere to go. He just stay at home just because of losing his daughter.
Juhudi za nduguye Abdul Rizak kumtafuta Halima hazikufaulu.
As I am the second born of the family, up to now, I'm stressed for our firstborn.
Si kawaida kwa msichana kutoka jamii hii kwenda masomo, kwani wao ni wafugaji wa kuhamahama na wanaishi mashinani mahala ambapo si rahisi kupata elimu.
Yuko mbioni miaka 5 kutafuta mwana wa kipekee wa kike baada ya kumpeleka shule ya upili ya wasichana ya Kitui. Kwa sasa mzee Ahmed anaisubiri Maulana na anatarajia kwamba mwanawe atarudi nyumbani siku moja. Hamza Yusuf, KTN Leo, katika eneo bunge la Balambala, kaunti ya Garissa.
Naam, bila shaka tukitoka Balambala, iwapo sikukosea kulitamka jina hilo, kaunti ya Garissa, basi kama ilivyo ada, mtazamaji mteule, lugha ya Kiswahili ina mawanda mapana, ina ngeli, ina visawe, ina sarufi, ina methali, ina vitendawili na mambo kadha wa kadha. Hasa kabla wakati sijaingia hapa studioni, kuna mpiga picha wangu hapa alikuwa akinifunza baadhi ya ngeli za Kiswahili, lakini yote hayo tutayasimulia baadaye. Lakini kabla yote hayo tujifunze mengi kutokana na lugha teule ya Kiswahili, ndiposa tupate kamusi ya leo.
Kwenye kamusi ya leo tunaangazia neno marigedi. Marigedi ni sufuria kubwa ya shaba inayotumika kupikia chakula. Mfano katika sentensi, wakati wa harusi yake alipika marigedi 10 za chakula zilizotumika wakati wa karamu.
Kwenye tukio hilo, wezi hao pia waliiba mitungi mitupu ya gesi. Akithibitisha tukio hilo, nduguye Waziri Mkuu Oburu Odinga alisema kuwa wanashirikiana na maafisa wa polisi kubaini kiini cha uhalifu huo. Walinzi wawili waliokuwa wakilinda katika kampuni hiyo wameaminika kupotea na juhudi za kuwatafuta zinaendelea, huku maafisa wa polisi wakiendelea na uchunguzi wao. Na matayarisho yote kwa shughuli ya kumwapisha Rais mteule Uhuru Muigai Kenyatta katika uwanja wa Kasarani yamekamilika.
Hii leo vikosi vya wanajeshi walikuwa wakiendeleza kufanya mazoezi kwa siku hiyo muhimu itakayofanyika tarehe 9 mwezi Aprili, ambao ni siku ya Jumanne juma lijalo. Vile vile mafundi walikuwa wakikarabati sehemu za hapa na pale, pamoja na kuhakikisha kwamba jukwaa litakalotumika kwa shughuli hiyo na kila kitu kitakuwa ni shwari. Hafla hiyo ya kuapishwa kwa Rais mteule Uhuru Kenyatta inajiri baada ya mahakama ya juu kumuidhinisha kama rais kufuatia utata uliojitokeza baada ya kesi kuwasilishwa mahakamani ya kupinga kuchaguliwa kwake kama rais wa nne wa taifa la Kenya. Na mtazamaji, baada ya muda usiokuwa mrefu nitarudi na taarifa za michezo na kusihi usiende mbali. Naam, karibu kwenye safu ya KTN Leo michezo. Michuano ya magongo ya Top 8 ama timu 8 bora kwenye ligi ya magongo humu nchini ilikamilika hii leo katika uwanja wa City Park, huku vigogo wa mchezo huo humu nchini wakizidi kutamba. Timu ya kinadada ya Strathmore ilijikatia tiketi kwenye fainali ya michuano hiyo dhidi ya mabingwa bara na mabingwa wa ligi ya humu nchini mara 10 Telkom Orange. Telkom Orange walionyesha ubabe wao kwa kuadhibu wanafunzi hao wa Strathmore kwa mabao 4-1. Jackie Mwangi alikuwa nguzo muhimu kwa ushindi wa Telkom kwani aliweza kufunga mabao 3 kwenye mechi hiyo. Kwenye fainali ya wanaume, timu ya Kenya Police iliweza kujikatia tiketi kwenye fainali kwa kuishinda Strathmore, huku Nairobi Simba ikiweza kuwashinda Kisumu Simba. Hata hivyo, Nairobi Simba hawakuweza kustahimili makali ya mabingwa Polisi waliposhindwa mechi hiyo kwa mabao 3-2. George Mutira alifungia Nairobi Simba mabao 2, lakini tajriba yake Moses Cheplaite ikawapa timu ya Polisi mabao 3 kupitia kigogo huyo. FC Leopards ambao walipoteza kwa mabao 2-1 dhidi ya Muhoroni Youth siku ya Jumamosi watakuwa wageni wa Homeboys katika uwanja wa Bukhungu jijini Kakamega. Leopards watakuwa wakitafuta kuboresha nafasi waliopo kwa hivi sasa ya 12. Wanaingwe hao wameweza kushinda mechi moja tu msimu huu. KCB walirejea katika kilele cha jedwali hapo jana baada ya kuwalaza mabingwa wa zamani Ulinzi Stars kwa mabao 2. Wanabenki hao sasa wana alama 14, alama 2 mbele ya Thika United ambao wameshinda mechi 4 kati ya zile 5 ambazo wamewahi kuzicheza. Thika United hata hivyo hawajacheza mechi moja. Muhoroni Youth wanaendelea na kuonyesha ubabe wa ligi ya Kenya kuwa pia ni vijana wadogo wanaoweza kushikilia nafasi bora ya juu zaidi kwenye jedwali hilo. Leopards wanaongoza miongoni mwa timu 5 hafifu wakifuatiwa na Karuturu Sports ambao walishindwa na Sofapaka hapo jana. Kakamega Homeboyz, Mathare United, Sony Sugar wanashikilia nafasi ambazo ni za chini ya jedwali. Timu za chuo kikuu cha USIU zilitawala na kushinda makala ya msimu wa mwaka wa 2012-2013 wa mpira wa vikapu katika timu za vyuo vikuu humu nchini. Fainali za mashindano hayo yalifanyika katika ukumbi wa Makande, kaunti ya Mombasa mapema hapo jana, na chuo kikuu cha USIU kumradhi kilishinda kile cha chuo kikuu cha Nairobi. Wanaume wa USIU waliweza kuwashinda nguvu wale wa chuo kikuu cha Nairobi maarufu kama Tera kwa alama 60 na 48, ilhali wanawake kwa upande wao wakafuata nyayo zao kwa kuweza kuwashinda wanawake wa chuo kikuu cha Nairobi kwa alama 64 kwa 22. Kampuni za Zuku ilitangaza kuwa inadhamini makala ya mwaka huu kwa jumla shilingi milioni 50. Makala ya mwaka huu yataanza mwezi Mei.